Emoda ni kinda kwa rap.
Na tulipiga exclusive na Emoda Pop, sawa, akasema kwamba 4B Bless hajui kuimba. 4B Bless hajui kuimba. Anaenda off beat. Hivyo ni kweli ama vipi?
Ya kweli anaenda off beat sana, flow hiki yeah.
Wewe kama rap. Mbona kama ni mwanako mwanangu?
Na ni 4B Bless. Yani mwanangu ila ana hata okay, tunaweza tukasema amesha improve through these few years, ila bado sana.
Bado sana.
Bado sana.
Da, I see. Na nasikia kwamba mna beef wewe na 4B Bless na Emoda Pop na Golden Luna. Ni kweli ama?
No, sina beef na mtu.
Una beef na I see.
Sina beef na mtu na nataka kujishindanisha.
Mbona TV online tupo hapa maeneo fulani fulani ya Kinyamwezi, maeneo za Iowa, au sio mwanangu? Na tumekutana na moja kati ya marapa wakubwa hapa mchini USA, na si mwingine, nafikiri wengi mnafahamu, si mwingine AFRO ZAGA, you already know, au sio mwanangu? Tuna vitu vikali sana vya kumuuliza na afa atatujibu mwanangu kuhusiana na tetesi zinazoendelea sasa hivi kupitia huko mitandao ya kijamii, au sio mwanangu? Mwanangu, inakuwaje?
Ah, fresh vipi?
Ah, fresh tu mwanangu, naona umepoa sana Kinyamwezi sana mwanangu.
Ah, kawaida kawaida. Tunaita OT.
Au sio mwanangu? Ya, kabla ya yote mwanangu, tutaka kufahamu wale ambao hawakujui ungetaka kuambia unaitwa nani?
Naitwa AFRO ZAGA na niko FPA.
FPA inamaanisha nini?
Yeah. Full package artist.
Ah, I see.
Yeah.
Naona Kinyamwezi sana mwanangu. Ya, tukiachana hivyo mwanangu, nafikiri leo kupo msiba hapa Iowa, au sio? Na nimekuona na tunataka kujua kwa nini upo hapa siku ya leo. Ni kwa sababu ya msiba ama vipi?
Yeah, unajua leo ilikuwa siku ya huzuni.
Yeah.
So ilibidi tuje tu tukamwone pamoja. So yeah, so ikabidi nije tu.
Pamoja pamoja.
Yeah.
Au sio?
Kwa heshima yake.
Na aliyefariki ni nani?
Aliyefariki ni mkubwa wake na msanii mwenzetu.
Msanii mwenzetu.
Yeah.
Da, bro. I say. Kwa hiyo wewe kama wewe ilibidi uje ama vipi?
Yeah. Yeah, unajua kwa heshima yake, unajua tuna binadamu ndio hivyo tena bro, na sasa tujui lini, so inabidi tuwe tuna kuja kwenye kumbi kama hizi, maana na sisi tuna siku yetu ambayo inazaliwa, so inabidi tuwe tuna pull up tu.
Au sio mwanangu? Mwanangu, nafikiri kuna tetesi fulani ambalo linaloendelea huko Instagram. Marapa kuna challenge fulani, lakini naona kama mpo kimya sana. Vipi kwanza kuhusiana na marapa? Hivi hapo Marekani wago na mkubali warapa wangapi? Maana kuna warapa wengi sana wanadai kwamba wewe AFRO ZAGA hujui chochote, wewe bado mtoto sana, kinda sana. Kuna 4B Bless, kuna Emoda Pop. Nilipiga exclusive na Emoda afu akasema ah, dogo AFRO ZAGA aniwezi kivyovyote. Bado mtoto sana. Unaona, bado mtoto sana, hajui chochote. Hivi wewe kama wewe hiyo ulijisikiaje kwanza baada ya kusikia hivyo?
Aya, leo ni June 29th, ha?
Yeah.
Around about an hour tutatoa freestyles ambazo sote tuna rap over the same beat. Sasa kwa wale ambao walisema sana, tutaona uwezo wao kwenye hiyo freestyle.
Au sio?
Yeah, ila Emoda, what? Emoda.
Wewe kama wewe unamchukuliaje kwanza Emoda? Emoda ni mtu wa level yako ama bado sana kinda sana? Kwa sababu unajua yeye huaga sana aingie kwenye English vitu kama
Yeah, tukiachana hata na English, Emoda ni msanii wa inaitwaje? Wabembe wanaita Viselemba.
Biselemba.
Viselemba na pia yani yeye ni msanii wa hivyo hivyo, ila tukiongelea real rap Emoda no, maana sijawahi kumuona kwanza na rap on real rap beats kabisa.
I say.
Sijawahi. So yeah, Emoda hajafikia, yeye sio rapper, wampe nyingine genre, maana
Hajawahi kuingia. Da, kwa hiyo achane na kazi ya rap aingie kwenye kazi ya usanii kawaida tu.
achane na kazi ya rapper wapi, yeye sio rapper.
Kwa sio rap.
Yaani wamtafutie genre ile genre eti huyu ni msanii wa genre hii. Yaani kama kuna genre ambayo inaweza kuitwa genre kama Emoda genre hapo ile ni Topolo.
Topolo.
Yeah.
I say.
Yeah, for real.
Lakini vipi kuhusiana na 4B Bless? Na najua wewe na 4B Bless ni washikaji sana mwanangu. Hiyo kitu inakaaje?
Yeah, unajua ushikaji upo. Pia at the same time pia when you run it back Emoda pia respect pia. Maana hata kama anaimba Topolo, Topolo wake unaenda na unapendwa.
Kwa hiyo 4B Bless anaimba Utopolo.
Yeah, 4B Bless sio Topolo. Unaona? 4B Bless mwenyewe kwanza my nigga, how? Like, what are you doing, bro? That's my first question to 4B Bless. Kama naangalia, right? What are you doing, my nigga?
Anafanya nini?
Like, what are you doing, bro? I can see that uko inspired by Mr. Blue. But Blue does not rap like that, my nigga. First of all, you always offbeat, okay?
Ongea Kiswahili watu ili wakuelewe.
Anaelewa.
Yeah.
4B Bless, wewe unakuwaga msanii ambaye uko offbeat sana. Wewe ni msanii ambaye haunaga flow.
Anaga flow.
Anaga flow. Na kama sana.
Yaani anaimbaga nyuma ya beat.
Na anaga flow, anaga flow.
Se.
Pia lyrics ni za kitoto. Yaani ya na mdogo wangu ambaye anaitwa Lo Rhino.
Za kitoto sana.
Ama Lo Rhino tena. Ukimcheki huyo mdogo wangu anamzidi 4B Bless ku rap na huyo mdogo yuko 13.
Kwa hiyo wewe kama wewe unalinganisha 4B Blessing na kina nani?
Na mdogo wangu pia anamzidi kidogo, yule ambaye ana miaka 13. Ila acha tu tuwalinganishe hapo.
Kwa hiyo wewe kama wewe umewadharau marapa wote ama vipi?
Sidharau, ni kweli.
Na vipi kuhusu Golden Lunda?
Ah, huyo ndo, yani huyo ndo sitaki kusikia, huyo hafanyi kitu.
Na nasikia kwamba hakuna ambaye anaweza kumkalisha yeye Golden Lunda.
Kumkalisha wapi na kati ameshakaa chini tayari?
Kwa hiyo tayari ameshakaa chini.
Yaani yeye iko chini, kwa kumkalisha nini na kati iko chini?
Da, I see.
What? That don't make sense, bro.
Lakini hivi kwenye game unaona top 2 ya wa marapa ambao unaowakubali sana hapa. Ukitoka wewe ni nani na nani?
Ah, nikitoka mimi ni mimi, kisha mimi, kisha kuna nani huyu?
Yeah.
Kuna dogo ambaye anakuja, siku hizi alimrepost na neli wangu, ana rap English pia.
Yupi wewe?
Dogo yuko fresh. Jina yake ndo sijui sasa, ila anakuja. Mneli wangu alimrepost siku hizi. Huyo dogo naona yuko fresh. So I like what he's doing. Pia kuna Low Work, Low Work, yeah, Low Work. Yani ukimcheki kabisa naye ni African kabisa.
Kwa wewe umkubali Emoda nane na nane amkubali?
Jamaa noma. Emoda kwa maybe after Low Work kisha Emoda.
Neno moja basi kwa 4B Blaze na Emoda na marapa wote wanaokusikia kupitia Ga Power TV mdau.
Mjiandae.
Wajiandae.
Yeah.
Au sio mwanangu? Lakini mwanangu kuna challenge fulani au sio mwanangu? Maana wewe ni rap, afu hapa kuna beat fulani ambayo nakuandalia, afu upite nao mwanangu. Sijui unasemaje. Nitakupa mic, tuna play beat afu unapita nayo. Au sio mwanangu? Yo, you already know man, this is a big challenge right here. Cause kutufuatilia sasa hivi na nitampa mic afu a flow tusikie kwamba yeye ndio king of game ama vipi mwanangu. You ready? Yeah bro. Tupe muda kidogo hapa beat na play mwanangu. Beat haya mwanangu. Chukua mic. Mic hii mwanangu.
Yeah, beat iko trash ila hivyo hivyo tu. Yeah.
Mwanangu unasikia?
It's I got again, oh. Yeah. Bad mind thing, pull out with the chopper, make you hear, no fighting, like it up, we gonna disappear. I'm the chili bang, we pull out crocodile tea, like a skilly bang, we pull out crocodile tea. Yeah, mimi si mwenzenu, kama ni kipimo tunakipima kwa vipenu na mi level.
Wadisi.
All right, let's run it back, let's run it back.
Endelea.
Okay. Yeah. For be blessed. Wa kwangu ni kinda. Mimi ni rapa ambao najulikana kwa leader na ninakuja kama leader, kama fimbo, naonesha kama sida, kama freedom, yeah. I've been doing this for a minute. Yeah, in my community I'm a menace. Yeah, I got you niggas in your feelings. Can't you do what I do? Cause I'm a real different level. Niggas looking at me, but my people got my back. What? Most you niggas fucking whack. Hey, most you niggas can't even rap. Trying to diss me in your tracks, man. That shit was really trash. I been sticking on my rhymes. Hey, I be taking all my time. Yeah. Most you niggas gotta catch up. I be making my money, mix that up with greens like it's up, up. Okay. Many rapper mwenye hip hop, rapper mwenye mzuzu naonesha nachochana. Yeah, ni kwangu ni wana. Yeah, na power I got power. I've been doing this for a while. I've been doing this for a while. This shit fire. Let's run it back again. This beat trash.
Yeah.
This beat trash. Play another beat, bro.
Subiri subiri kidogo mwanangu.
Beat za Kiafrika hizi.
Oya, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri umesikia kitu kinachoendelea kutoka kwa Zaga Boy.
Hizi ni beat za kuaibisha watu, bro. Play ingine.
Lakini mwanangu, tukiachana hivyo, nafikiri umeonyesha uwezo wako kwamba umeweza.
No, bro, no, no.
Oi mwanangu, njoo usikimbie kwenye interview mwanangu. Zaga, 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 subiri kwanza kidogo.
Play beat, bro.
Subiri kidogo mwanangu. Nafikiri umeonyesha uwezo wako kwamba hata kama beat ni ndogo, lakini umeonyesha unyama wako.
No, bado. Bado. No, beat mbovu.
Tuambie basi neno moja kwanza kupitia mashabiki wako na mashabiki zote wa rap wanaofuatilia rap muda huu.
Yeah, cha kwanza I appreciate you guys for the support you guys show me. I really been doing this for a minute. And I wish this nigga could play like a Lil Durk type of beat or something so I could really like rhyme, because this shit was kind of whack, the beat. But I didn't try my best. I'm just having fun. But yeah, I appreciate everybody na kila mtu ambaye ananisupport kwa sasa, kila mtu ambaye anapenda kitu ambacho nafanya na nahitaji kabisa muendelee kunisupport, maana there's more to come. Appreciate you guys.
Neno moja basi kwa Emoda na Golden Lunda, maana ndo nasikia ndo wapinzani wako sasa hivi mwanangu.
Ah, Golden Lunda hapana, labda tuseme Emoda kidogo. Ah, ila Emoda waache kuimba no the soul of the soul I been looking for do the soul my cool like it's cold. What the fuck is that, bro?
Kwa hiyo nani unaimbaga hivyo?
Emoda.
Emoda.
Emoda, yeah. Yani hivyo ningechukua yake flow, bro. I would have done the same shit, but all I had to do is just nisi speak lyric.
Lakini kuna beat lingine hapo mwanangu nataka uniplay.
Haya, fresh. Haya, hapo fresh.
Kuna beat fulani ambalo kupitia zile challenge ambazo tunafanya, au sio mwanangu? Kwa nakupatia beat uflow nayo alafu tusikie. Mashabiki ndio watapiga kura hapo, au sio mwanangu? Vitu kama na hivyo. Ngoja nitafute beat hapa. You ready?
Yeah.
Oya wanangu, sikilizeni basi, au sio? Nampa simu hapa, nampa mic, alafu twende kazi. Yeah, you ready my boy? Chukua mic.
Yeah.
This one.
Yeah. Okay. Yeah. Cha kwanza nakuja bila shaka. Nikipita ananipata. Nikipita ananitapa. Maana mimi na wadata na lazima data. Kipindi nusu napita. Kipindi why? Yeah.
I say you keep going, bro.
Nakata steam, bro.
Mwanangu sorry kidogo. Twende baba. Tunaendelea mwanangu.
Yeah.
This wasanii.
Yeah. Yeah, let's run it back. Okay. Wanasema ni this. Sina muda wa this. Mabibi zenu na wakiss. Na wakula kwa okay, na wapeleka kwa mambe. Mange kimambe, mademu zenu kwa mpalange. Naonesha kakambe, vumbi zangu kama hey, hey, you better turn the light, huh? Yeah. Every time my niggas be on site, yeah. Yeah. Who you nigga? That nigga can't write. Yeah. In my words, my nigga, I be right. Yeah. Yeah. Termination in public, population, insurgent, population, termination, communication. I been doing. Hey, you can run, I be ruined. Hey, you can pop, I be. Woo! You can pop, I be. Yeah. Hey, dancing on this beat. Hey, bringing heat. Huh? Who the fuck is this? Hey, taking L's. I be making money, money to money bells. Check my bank. That shit on L's. Yeah. Running it up every day. Every day we getting paid. Every day we getting laid. Every day's not the same. Been in the street for sure. Sure. From Nyarugusu, yo. Oh, Bongo boy in the air. Presenting my culture, my bro. Hey, yeah. Run it up like the can. Yeah.
Oya mwanangu.
I been feeling like I'm sinning. Yeah.
Nyama sana mwanangu, nyama sana mwanangu, umetisha sana mwanangu. Nafikiri wamesikia mashabiki zako sasa hivi wanakusikia sasa hivi. Lakini tukiachana hivyo tuongelee kidogo kazi zako mwanangu. Unasikia sasa hivi mashabiki zako wengi wanakufuatilia sana mwanangu, wanakufuatilia sana kuzidi before kidogo. Hivi unahisi ni nini zaidi sana?
Unajua, the more you put in time, ukiweka muda kwenye kitu chako ambacho unajua ni kitu sahihi, eventually utapata ni ile Waswahili wanasema sijui kitu ambacho unavuna, some shit like that. Yeah. So it's just like that. Unajua, the more you put in your time and effort on something, it's the same shit that you get back. You know what I'm saying? It's like you put back energy out there, energy come back, good energy comes back, and that's what I've been doing. I've been doing this shit for 3 years. Bila kustop.
3 years au sio mwanangu?
Bila kustop.
Lakini tukiachana hivyo pia mashabiki zako wengi kuna competition Nelo wangu aliposti jana akakulinganisha wewe na Afro na Emoda Papa. Hivi unahisi kwa nini anakulinganisha sana wewe na Emoda Papa?
Maana mimi na Emoda ndo wasanii ambao wanatetea raps kwa sasa.
Kwa sasa kwa sisi Wabembe au sio?
Yeah.
Kwenye jamii yetu sisi.
Yeah. Yani hapa hana Wabembe, tuseme tu kwa Africans.
Lakini unahisi kwamba Emoda anakufikia kabisa uwezo wako ama bado kinda sana pia?
No. Maana hata freestyle Emoda ambayo angepiga hapa ingekuwa ishakuwa ameshaandika. Ila mimi hapa nime freestyle tu, just having fun. You know. After tunasikia beats kwenye simu hapo, sio ti tuna play that shit loud. So no, Emoda is good with what he's doing na mimi niko good on with what I'm doing. Ila vile ma level vya nini, no.
No.
Kiani, no.
Au sio mwanangu?
No.
Lakini wewe unajikubali wewe ni top level, si ndio?
Yeah. Me, all I need is my respect.
Your respect.
That's it, yeah.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo pia mwanangu, au sio? Neno moja basi kwa mashabiki wa Emoda na mashabiki wa Afro Zaga muda huu.
Mashabiki wa Emoda, muendelee kusupport. Unajua, at the end of the day, tukiachana na hivi vya competition, he's been doing this for a little while and he's also, and I represents culture and what the type of beats ambazo anafanya. So muendelee tu kumsupport na pia
Wewe unahisi kwamba Emoda sio level yako, akina 4B Bless, akina nani na nini?
nah. Yeah.
Unahisi hivi level yako ni akina nani mwanangu?
Level yangu ni level yangu tu, level yangu haifananishwi.
Haifananishi.
Yeah.
Lakini tulipiga exclusive na Emoda akasema kwamba wewe bado kinda sana. Hivyo unahisi kwa nini anakuita kinda mwanangu?
Age.
Age.
Yeah, maana najua mi I'm the youngest out of all of them. So akimaanisha kinda ni age, ila amaanishi rap, maana Emoda ni kinda kwa rap.
Na tulipiga exclusive na Emoda Pap, sawa, akasema kwamba 4B Bless hajui kuimba. 4B Bless hajui kuimba. Anaenda off beat. Hivyo ni kweli ama vipi kwa wewe kama rap?
Yeah, kweli. Kweli anaenda off beat sana, flow flow hiki zine, yeah.
Mbona kama ni mwanako mwanangu?
Na ni 4B Bless. Yani mwanangu ila ana hata okay, tunaweza tukasema amesha improve through these few years, ila bado sana.
Bado sana.
Bado sana.
Da, I see. Na nasikia kwamba mna beef wewe na 4B Bless na Emoda Pap na Golden Luna. Ni kweli ama?
No, sina beef na mtu.
Una beef na?
Sina beef na mtu na nataka kujishindanisha.
I see. Mbona Emoda Papa alikuwa anawachana vibaya sana kuhusu Afro Zaga nini na nini, hakuna rap ambaye ananizidi vitu kama na hivyo hivi. Baada ya kufikia ulijisikiaje kwanza?
Sikuiona yake interview bro. Sijui kama ni interview, sijui ni post.
I say. Lakini kuna challenge fulani nita play beat afu urap mwanangu, afu wadis. Tuone uwezo wako mwanangu, au sio? Unasemaje?
Yeah.
You ready for this?
That's right.
Let's go. Chukua mic.
You put the beat on top?
Yep, let's go.
Yeah. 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 Beat na flow kama cheche. Naona ma 4B Bless one rap, acha basi nicheke. Yeah. Yeah. Emoda kicheche. Eti rap papa kwangu ni woo. Yeah. Uwezo nauonesha kama fire, nyinyi kwangu tu ni kama laya. Nakuja kuja kama ha, nakuja kuja kama to the style na ooh, I can't retire, I've been doing this shit for a minute. Hey, all my niggas know I'm a menace. Hey, all my niggas in it. Oh, all these niggas can do what I do. That's why they in their feelings. All these niggas can do what I do. I'm the type to ruin what you got going.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.